Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV? Leo ni siku nyingine nzuri kabisa. I hope uko poa hapo ulipo. Kwanza ningependa nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV. Umetisha sana, lakini pia niwape shout out wote ambao tayari umekwisha kutufollow kupitia page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mmetisha ile kinoma noma. Sasa leo nina story kubwa kutokea nchini Kenya. Story hii inamhusisha mwanadada ambaye anafanya muziki kwa kule Kenya, lakini pia mwanadada huyu aliwahi kuwa na mahusiano na msanii wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Najua utakuwa ushajua ni nani ambaye namzungumzia, au sio? Hapa nilikuwa namzungumzia Tanasha Donna. Nadhani wengi tunamfahamu Tanasha Donna, alikuwa ni mtangazaji lakini baadaye akaswitch kwenye muziki, na apart from that tukaona ngoma ambazo amezifanya zikawa zinafanya vizuri. Sasa story ambayo ninayo ambayo inamhusisha mwanadada huyu ni kwamba Tanasha Donna amekimbia bili huko Kenya. Yes, kwa lugha nyingine naweza nikasema Tanasha Donna amekimbia deni huko kwao Kenya. Okay, najua utakuwa unajiuliza ni deni gani ambalo Tanasha Donna amelikimbia. Tulia nikwambie sasa. Wiki kadhaa nyuma Tanasha Donna alifanya surgery kuongeza makalio. Unajua sasa hivi wadada wengi wamekuwa wakibadilisha shepu zao, unakwenda kufanyiwa surgery, kufanya upasuaji ili wawe na mashepu na vitu kama hivyo. Sasa moja ya watu ambao alifanyiwa surgery huko Kenya ni Tanasha Donna, na kwenye kufanya surgery hiyo na hiyo sehemu ambayo aliifanya walikubaliana kwamba akishafanya surgery kwenye sehemu hiyo, ye malipo yake ni kuitangaza hiyo sehemu. Sasa badala yake Tanasha Donna mara baada ya kufanya surgery hiyo, yeye akakimbia, hakutaka kabisa kulipa lile deni ambalo waliandikishana kwenye mikataba yao na vitu kama hivyo. Na naambiwa pia gharama ya surgery hiyo kwa pesa ya Kenya ni kama 680,000 ya nchini Kenya, ambayo nadhani ni mara mbili ya pesa ya Tanzania. Kwa mahojiano ambayo yalifanywa na mwanadada Ray the Face ambaye anapatikana kwenye redio Maisha, imedaiwa kuwa Tanasha alifanya upasuaji huo na Body by Design Kenya, ambapo alifanya liposuction na alitakiwa kuwataja tu, yani Tanasha malipo yake ilikuwa ni kuwataja tu hiyo sehemu ambayo alifanya hiyo surgery. Yani malipo yake hakutakiwa kutoa pesa, yeye alitakiwa kutaja ofisi au hiyo sehemu ambayo alifanyia surgery. Mwisho wa siku Tanasha akakimbia zake na nini, hakulipa hiyo pesa. What do you think? Unadhani kwa kile ambacho Tanasha alikifanya huko nchini Kenya kukimbia bili hii ilikuwa ni sawa? Lakini pia kwa watu maarufu wa dada kufanya surgeries, kuongeza shape, kuongeza mionekano ni kitu sawa? Dondosha komenti yako hapo chini na uniambie, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza pia kupata update zote ambazo tutakuwa tukikusogezea.